Mishkaki ya mbuzi, mnachojua lawama si utendaji wa kazi. Swadaka wa khaira minapata kula yangu, swadaka wa khaira swadaka. Za asubuhi wanangu.
Hatujambo, shikamoo mama.
Marahaba, mmeamka salama? Naona mnaenda kuoga.
Mama.
Nendeni tu mkaoge wanangu, nendeni.
Ya. Mtangulia anakuja hapa.
Kwa nini atangulie? Nendeni tu mkaoge wote mwanangu. Ah, nendeni wanangu, nendeni mkaoge. Kaogeni tu.
Samahani mama. Ni furaha leo maana sio kaida yako kuturuhusu kuingia mahali watu ni wote.
Mwanangu, yani nyie ni wasikivu. Nikiwaelekeza kitu cha maana mnanisikiliza. Kwa hiyo siku moja moja watu mnafurahi, mnaenjoy. Hatujui ni mwanangu nampenda kama nini wewe mtoto.
Kwa hiyo mama unataka kuniambia kwamba wewe maji kujaa maji kupwaa.
Hivyo hivyo mwanangu, hivyo hivyo. Yaani wewe kumbe unajua vizuri.
Asante mama.
Aya, yaani mtoto ananijua huyu. Minapata kula yangu. Yaani umuogo huu nikiupata na nazi yangu na samaki. Aka.
Hello. Mama. Kamwene mama yangu, kamwene. Mama shikamoo. Sasa mama, mimi nimekaa nimefikiria katika ile swala letu ile la kuoa, mimi nimeona bora tu nije kuoa tu kijijini kama ulivyonitafutia yule mchumba kama yupo. Achana na yule nani sijui yule Mwajuma yule jirani. Huyu achana naye, yule mwenye matege yule achana naye. Kile cheupe cheupe cha kilichokuwa kinakaa nyuma kwetu. Ehe, yupo eh? Hajaolewa bado? Basi nifanyie hivyo mama yangu. Kama unavyojua mwanao sasa hivi ndo nimezamilia, maana ukudaa kuna vijana mke, yani unaambiwa uzuri wenyewe wa dukani. Yaani yeye akitoka lazima kwanza ajipige pige, anahitaji ile rangi mbili. Akitoka jasho anatoka rangi mbili, huku nyeusi huku nyeupe. Yani umo umo mama, kama ulikuwepo, yani kama unawaona, yani wanalinga. Basi mtu bora angekuwa na shepu. Maskini kibanio kimesimama, ana hata shepu basi, afu mimi analingia. Afu mimi nina hela eh. Lile genge mimi ninategemea hata kama angekubali. Basi wanawake wadau wajua kujiongeza. Yaani hapo hapo kama magenda eka tu mamangu. Wanajifanya jishughulisha kumbe hamna kitu chochote. Mimi haja nikomoa. Eti mtu kama mimi mama yangu unavyojua mwanao handsome boy HD. Kijiji kizima alikuwa ananitaka kipindi kile. Kasoro mwenye matege ama mwenye matege mimi kwa simtaki. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuja wiki ijayo ili hilo swala la kuoa tulimalize, ili hawa ambao wenye uzuri wa dukani wanalingia hiyo misura yao miwili miwili akijipodoa kama kaji nini, yani mtu akijipodoa kaka kajipaka majivu usoni afu analinga. Sasa si bora huko mtu ajue hata kalalaiti, lakini mtu peace kali eh? My everyone thing. Ah. Samahani mama, nimekuchanganya. Najua hapa nimekuacha mama yangu, sijali. Kwa hiyo mimi nakuja wiki ijayo, nakuja kuoa. Kweli nakuja. Ah, usiongezee neno mamangu, nakuja kweli. Haya mama. Sawa. Ah.
Jirani. Za saizi
Sijaziandika.
ulikuwepo hapa muda wote?
Mimi sijakuwepo.
Kwa hiyo hujasikia kitu chochote nilichoongea?
Kwani hapo ulikuwa unazungumza?
Utajua wewe, ila taarifa zimeshakufikia. Mimi sijui, endelea. Linga hivyo hivyo.
Nyo, hiyo miguu umeiona? Ugoko kaa unaomba uji, tena uji wa msiba.
Halo. Habari ya saizi? Ah, huku pia salama bwana, na shida na wewe sana. Hata leo tu. Ah, basi haina shida, nitakutafuta muda huo. Aya, asante.
Wewe bi mkubwa. Kombo nimemkuta.
Ndio adabu za kwenu ulizofundishwa. Umekuta kisiki hivyo ndio
Ah, bi mkubwa, shikamoo makelele, heshima pesa. Ah, shikamoo basi.
shika ya kwako hayupo. We unaenda wapi? Si nimekwambia kwamba hayupo, uniamini au?
Unajua bi mkubwa mjua kupata Kombo na dinaye na kazi, alafu nakuja simkuti, alafu naanza kuita tikeli ambayo sio sielewi.
Basi tufanye hivi, Kombo yupo ndani, alafu wewe toka nje ya geti. Toka nje ya geti langu. Macho kaa kungwina. Mbavu.
Hivi Candy, eh? Nikwambie nini ili uweze kunielewa? Mimi wewe nakupenda. Kila siku nakwambia hivyo, mimi na wewe nakupenda. Yaani mimi umeona mimi mwenzako niko tayari kufanya chochote. Umeona kwenye ile genge langu? Nataka nikuweke pale uwe upande wangu wa kushoto. Yaani nikigeuka mama na kuona wewe. Yaani mimi wewe nakuhitaji kutoka moyoni. Yaani kwa kufanyia kila kitu anachotaka kuwapewa mwanamke. Nitakuwa nakushukulia hivi mitandio nini. Dubai uko nakutolea Dubai nakuletea huko. Achana na huko feki. Mtoto yani anataka kunenepesha mtoto vishavu hivi kidogo vile.
Umnenepeshe nani? Umemaliza kuongea? Umemaliza? Haya, kati yangu mimi na Atuju namtaka nani?
Penda wewe. Yaani Atuju yule achana naye. Kwanza wewe niangalie mimi na Atuju tunafanana. Atuju achana. Kwanza mimi Atuju wa nini eh? Mwangalie kwanza ile jibonge jimwili hilo. Kwanza kanzidia hadi urefu. Mimi naweza kulimiliki mtoto wa watu kimwili chenyewe hichi eh? Bora wewe mtoto chembamba eh? Kidogo naweza nikakubeba eh? Nikakupeleka ndani, ila yeye ile jimwili mimi siwezi kulinyanyua. Kwanza yule nikimweka kwenye kitanda changu mama yangu kashaniharibia kitanda. Kwanza yule anaonekana kula kwake tu. Yule kama sio kilo 5 kwa siku, mimi sijui. Sasa bora wewe tunaenda sawa, mimi robo wewe robo. Kidogo hapo sinajua haki bini yake. Kwa nielewe basi. Tumelingana. Wewe nielewe basi, mimi nakupenda kweli, sio utani.
Yaani kwa huo muonekano wako nikikutizama kuanzia juu mpaka chini na hayo unayazungumza hata viendani. Sio kwa ubaya, unaweza ukamtafuta huyo unayemtaka wewe wakumvasha hiyo mitandio, si majuba ya kutoka wapi ya huko Dubai ukamvisha, ila mimi na wewe hatuendani. Yaani kifupi hatufanani. Wewe uwe na mimi hatufanani hata kidogo. Okay, sawa. Tuseme unanipenda, si ndio? Sasa kama ulinitongoza kipindi kile nikakukatalia, ungekuwa kweli una nia, ungeendelea kukaza. Kwa nini ulimfuata Atuju?
Atuju mimi sijamtongoza.
Jamani.
Atuju wewe mwenyewe ndo kanifuata. Gengeni kwangu pale, oh, Kombo unajua mimi nakupenda jinsi ulivyo mfupi mfupi, sijui na six pack, sijui ya nini, ila mimi nimekaza, nimetunza ujana wangu kwa ajili yako.
Hata sikia, kama Atuju mwenyewe hakutaki na wewe umtaki, mimi mwenyewe pia sikutaki vile vile.
Kwa hiyo nyewe wote hamnitaki.
Eh?
Shali.
Hatukutaki mimi na nani? Kwa hiyo kumbe ulimfuata Atuju, si ndio?
So na Atuju wewe umesikia vibaya.
Nimesikia vibaya vipi wakati umezungumza hapa sasa hivi nimesikia.
Sasa mimi nifanyaje? Unataka mimi nifanyaje?
Ili ujue kabisa kama mimi nakupenda, au nivue nguo ili ujue kabisa.
Baba, tusizalishane hapa barabarani. Sawa, tuseme unanipenda. Lakini ikikutizama wewe Kombo, kwa muonekano wako na mambo yako hayafanani wewe kuwa baba wa familia. Uuni wako, kuvuta bangi wewe, kupiga watu wewe, mpaka pombe sasa hivi unakunywa, unarudi nyumbani chakali. Hivi unavyojiangalia kwa, yani kwa jinsi ulivyo, wewe unaweza kuwa baba wa familia? Si unaweza ukaja nyumbani mtoto ana njaa ukamnywesha pombe wewe? Sasa basi, ukitaka nikuelewe, badilika. Acha bangi zako, acha pombe zako unazokunywa, acha matukio yako ya ajabu, hizo sigara, yani matukio ya ajabu yote uache. Hapo naweza nikakufikiria.
Unajua Candy, nimekaa nimefikiria kuhusu ile swala niambia ili uweze kunikubali niache bangi, sigara na pombe. Sasa mi kuna viwili nishaanza kuvipunguza. Sigara mwanzo nilikuwa na mapakiti matatu kwa siku, ila sasa nimepunguza mawili tu ndo navuta. Kama leo nimevuta mapakiti mawili, ila bangi ipo kwenye damu. Kwa hiyo kuacha hapo inakuwa kipengele, ila nitajitahidi niache ili tu nikupate, maana da tafanya mimi nife mtoto wa mwenzio, mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, huku mimi nipo peke yangu.
Sasa mbona kuna kingine umekisahau? Vipi kuhusu Atuju? Mnaendelea au mmeachana?
Hatuju, mimi hatuju kama nilivyokuambia. Yaani hatuju, mimi sikumtongoza. Yeye mwenyewe shida zake kanipata, oh sijui Kombo nakupenda sijui ya nini. Kajibaraguza, mimi nilikuwa namwangalia tu. Mimi nimemkataa kwa sababu yako. Kwanza yule nani? Eh? Yeye nani?
Mwanaume mbaya wewe. Umekaa hapo unajimaliza kabisa. Kwa ufupi huo kachupa chai mimi nikupeleke wapi wewe? Eh? Unavoongea kinywa chako kinatoa harufu. Wewe, mimi sina shobo na wanaume wafupi. Eti yo hatujui ananitaka, hatujui anajibebisha. Wewe, kwa sababu nakuja pale kwako gengeni nakopa vile vinyanya mshenzi, unaona nakutaka, si ndio? Najishobokesha, pesa upewi. Hulipi wewe hela zako. Macho kaa komba. Pua kata nuli, umekaa unajimaliza hapo mtoto wa kiume. Mimi type zangu wanaume warefu, sijui unanielewa? Mfupi kama mtungi wa gesi, mimi nakupeleka wapi? Miguu imekaa hiyo imepinda kama banio la kusongea ugali. Suruali kama unacheza makilikili, eti ananitaka. Nywele za kichwani hujanyoa, hizo nyingine tusemeje? Kaza utapakatwa. Nyi kaza nyo.
Ushaniharibia, naenda ndani.
Lione vile kubwa zima 50 hasi 50 majununi. Na wewe kwa kazi za kufanya umekosa, shoga yangu, umekaa uniseme na huyu mtu mfupi hapa, shughuli ya kufanya na wewe umekosa, mnakaa kuniongelea, si ndio?
Dada, hivi ulivyokuwepo hapo muda wote umenisikia mimi nimekuongelea? Si alikuwa anajimaliza huyo ndugu yako, sijui ndugu yako, sijui bwana wako, sijui nani.
Yaani sio mpigo zangu. Kwa mkikaa mjue mnasema ya kwenu. Lo, mweusi ka sehemu za siri.
Nyo, hiyo miguu umeiona, miguu kaa honi za boda. Sema kimeumana.